Bwana, habari ambayo iko trending sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na mwizi ambaye ameweza kukamatwa huko Zanzibar mara baada ya kuiba kwenye nyumba ya mwandishi wa habari na baadaye kupata usingizi mzito. Tuko hapa na DR.MANYAUNYAU ataenda kutupatia story mbili tatu kuhusiana na je, ni sayansi gani ambayo iliweza kutumika mpaka yule mwizi akaweza kusinzia, na je, na wewe unaweza kuifanya sayansi hiyo nyumbani ukaweza kukamata vibaka ambao wanaweza kuvamia. Cha kuongezea zaidi, mwizi yule au yule aliyeweza kukamatwa na usingizi mzito kule Zanzibar mtaani kwao wanamuita Kiboko. Dokta, habari za saizi?
Mzuri, karibu sana.
Asante. Trending news ambayo tunaiona sasa hivi ni kuhusiana na mwizi ambaye ameweza kukamatwa kule Zanzibar. Je, ni sayansi gani ambayo ilitumika mpaka mwizi yule akaweza kukamatwa?
Tukisema sayansi gani? Maanake unajua sayansi bwana ni kitu ambacho kina usiri mkubwa sana. Ila kwa kifupi tuweze kusema kwamba haya mambo huwa yanafanyika na haya mambo ni yapo, lakini vitu vikubwa ambavyo vinavyofanyika ni dua, kwa sababu kuna mwingine huwa anaibiwa kila siku. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameibiwa ana mambo mengi. Mwingine huwa anasoma, anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba bana, mimi nimeshachoka kuibiwa, kwa hiyo Mwenyezi Mungu nijalie hili niweze kumpata yule hasidi wangu ambaye kila siku ananirudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo pia hata katika vitabu vya Qur'ani pia ukitumia haya mambo yanaweza kufanyika.
Kwa hiyo hii ni masuala ya Qur'an.
Na bado sijamaliza, naendelea. Na ukishatoka huko kuna mwingine hutumia vitu vya asili kama vya kwetu ambavyo pia mitishamba ipo ambayo unaweza pia mtu akafika kwetu akawa anaibiwa kila siku, pia akatengenezewa kwa mchanganyo wa dawa za miti shamba, mambo ya kiasili, ili kuweza kumkuta yule mtu wake. Kwa hiyo pande zote mbili zinahusika kuweza kufanikisha hilo lengo, lakini sasa lengo kubwa la yule bwana inategemea na yule muhusika, yeye alitumia mbinu hizi za Kiswahili au alitumia swala la kuomba dua, lakini vitu vyote vinafanikisha lengo moja.
Tuoneshe hebu mitishamba, labda unaweza kutuonyesha mitishamba fulani au njia gani ambazo wewe naye unaweza kuzitumia katika masuala ya kunasa watu au kukamata wezi wetu ambao wanatokea kutuibia ibia huko mtaani. Unaweza kutuonyesha labda mbinu mbili tatu ambazo unaweza kuzifanya?
Mbinu sisi tunazo nyingi, kwa sababu mara nyingi sana hata mimi huwaga namtumiaga sana huyu. Huyu ni kimbunga. Huyu kimbunga na mambo mengi tu. Mfano humu kuna dawa nyingi ambazo ziko humu ndani tunapofungua. Kwa hiyo hizi ni sembe ambazo zinachanganywa.
Na huko kote ni dawa.
Hizi zote huyu ameshehena dawa. Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwa tunakwenda au mimi napokwenda sehemu kama zile, aidha kwenye shamba, aidha kwenye sehemu fulani, kuna mambo mawili huwa natoa huyu kimbunga, naweza nikamweka pale kwenye nyumba. Nikishamweka pale kuna manuizi ambayo mimi nitayatumia pale. Nitamweka ndani ya siku moja na malengo hapo shambani au aidha kwenye nyumba ya mtu.
Hapo shambani.
Kwa hiyo na yule mlengwa yeye atatia nia zake hapa kwamba lengo lake yeye ni nini kutokana na yale ambayo yeye alikuwa hakifanyiwa. Kwa hiyo tutaambatana na yale malengo yake, tutamuweka. Kishamweka huwa analala tu siku moja, halafu anakuja asubuhi yangu namuondoa. Nikishamuondoa sasa huyu ndio huwa anachukua sasa michanganyiko. Mfano michanganyiko ya miti. Mfano nachukua mavumba kama haya. Haya ni mavumba tu, ni miti ambayo tumeichoma tu hii. Sawa. Itachimbwa kama ni shamba lile, tutachimba pembe huku, pembe huku, pembe huku, pembe huku na pembe ya katikati pale.
Pembe nne na katikati ya tano.
Na ya katikati pale. Kwa hiyo tunachokifanya pale tunaweka. Unaona? Tukishaweka hivyo pale, yule bwana pia tunachokifanya tunachukua mchanga. Mfano mchanga wa pembe hii utakwenda pembe hii, mchanga wa pembe hii utakwenda pembe hii, mchanga wa pembe hii utakwenda pembe hii. Halafu ule wa katikati ule tutaubakisha pale pale tu, utakuwa unazunguka pale. Kwa hiyo tukishafanya vile, yule mwizi atakapokuwa yeye sasa ameingia katika lile eneo, kwa maana kama ameingia kwenye mlango huu, sasa atajikuta anashindwa kufahamu kwamba aliingilia wapi, kwa maana tayari tunakuwa tumeshawachanganya pale.
Kama umeshachanganya.
Kwa hiyo tunamchanganya paka na kile kichwa chake, kwa atabaki kwenye ile pembe ya katikati ambayo ile ni duara ambayo anakuwa akizunguka pale.
Kwa namna hiyo kwamba mwizi anakuwa kama amechanganyikiwa fulani kiakili.
Kama amechanganyikiwa, maana yake unakuwa umemvuruga, kwa sababu alijua kwamba alipita njia hii, kumbe njia hii. Na hivyo hivyo hata kwenye nyumba mara nyingi tunapokuwa tunazifunga. Kwa hiyo tunakuwa tuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunavifanya katika lile eneo. Lakini haswa huyu kimbunga ndo alikuwa ndi baba lao, unaona, ambaye yeye ndo anaweza kufanya hivyo.
Kivunga?
Na kuna mwingine labda yeye hataki ya mtu kufunga, labda anataka mtu akienda pale hakutane na nyoka kubwa. Ehe, ndio watu tunamtumia yule pale. Ndio ungekuja kidogo watu wamuone pale.
Yupi nyoka huyo?
Ehe, huyo tu tunatumia chuma iko hapo. Iko chuma si cha kitoto. Kikiona utakiona kimekaa kimetengenezwa, lakini kimetengenezwa kwa vitu vingi sana vya asili ambako vipo hapo.
Kinaogopesha. Kwa hapo ndani dokta kuna nyoka au?
Unaona? Na iko chuma iko ndio mara nyingi unaweza ukaenda kwenye shamba la mtu, ye mwenyewe anataka tu akufanyie vituko, ndio tunatumia hiyo. Kwa hiyo pale
Lakini hamng'ati yule mhusika
inategemea kama una madhara ambayo utakayekuwa umeyafanya, kama ni makubwa zaidi na yeye pia atachukia zaidi, lakini vinginevyo huyu anaweza akakuzingisha pale akakukamata hapo.
na matakwa ya mtu.
Sawa. Kisha kuzingisha kikukamata, manake ni paka hafike mwenye lile eneo.
Mhusika. Sasa dokta, kuna kitu umesema hapo kwamba mpaka umkorofishe, yani kivipi?
Unaona?
Ukitaka kumuua au ukitaka kufanya
Sasa unajua unapomkorofisha, unajua viumbe vyote hivi vya hatari ukitaka kuvikorofisha zaidi, kwa sababu huyu ana mafunzo yake ya kiasili. Sasa kuna kumkorofisha, aiza wezi wale wamekuwa hapo wengi. Sasa wengine labda wametoka, sasa wamemwona mwenzao amezingirwa pale, sasa wanataka kumsaidia, wanataka wachukue mawe wafanye nini pale.
Umetaka kwenda kumsaidia,
Sasa na yeye ndio anapoanza kuonyesha makali yake. Unafahamu hapo?
lakini hana madhara yoyote ya kusema kwamba akang'ata.
Hana shida, yani wewe kama utatulia. Sawa, yeye hana shida. Wewe utupige kelele zako, ufanye nini, utulie paka yeye mwenyewe atakapokuwa yule amefika. Basi na huyu mwenyewe hata anapokuwa amewekwa labda kingine, sawa, yule aliyekuwa kule kuna kitu pia tunampa ili apate ishara kama huku kweli kuna mwizi wake, kwa sababu inaweza akawa yuko sehemu, yuko sehemu, kwa hiyo lazima kuwe na watu hata wawili. Mara nyingi huwa kuna kitu tunawatengenezea, vinakuwa ni hivi.
Kama viilizi.
Unaona bwana. Kwa hiyo hivi vikishatengenezwa, sawa, wakishakuwa navyo wale pale, kule mtu anapokuwa kuna tatizo lolote, hiki huwa kinacheza huko.
Kwa hiyo hicho kinawekwa sehemu gani?
Kinacheza au kinapasha moto. Yaani hiki inatakiwa awe anatembea nacho, au aiza atasikia moto ndani ya mwili wake, anaweza kwenye mfuko, aiza kwenye wallet yake, au aiza kwenye nguo, labda yani vyovyote kile kinachotakiwa,
Ndani ya mwili. Lakini unaweza pia kakifuata mkononi.
hata mkononi anaweza akakivaa, shingoni, vyovyote kile kinachotakiwa awe nacho. Kwa hiyo kwa sababu ya nini? Kule kuna kitu yeye amekifanya nini? Amekiweka. Kwa hiyo kinaweza kumpa.
Na ikitokea ikapotea kwa na madhara.
Akitakapopotea sasa, kwake yeye pia hakina madhara, inabidi atoe taarifa ili tuangalie ni jinsi gani ya kuweza kucontrol tena ili kusolve lile jambo liendelee vizuri.
Kucontrol. Na nyoka huyu hawezi kufanya madhara yoyote ya kuweza labda akatoka nje ya tukio au eneo la tukio, labda let's say huyo mwizi wakati anataka kukamatwa na nyoka akakimbia, then nyoka akatoka nje ya tukio, au kuna mipaka gani ambayo inawekwa hapo?
Hii kuna mipaka. Ukishakuwa mzoefu wa jambo lako unakuwa haina shida. Huyu yeye analinda mipaka yako. Kwa hiyo hata wewe kabla ya kumweka pale kuna utaratibu wa kumzungusha na kumuonyesha, bwana, eneo lako unaotakiwa wewe ni hili hapa.
Namzungusha kote.
Sasa mtu yoyote atakayeingia mle sasa kwenye lile shamba ili akafanya yale anayotaka yeye, ndo hapo. Mimi mfano maeneo yangu mashambani kwangu huko Mkuranga, nashukuru. Hata maeneo yangu haya nayoishi nashukuru.
Hamna anaweza kusogelea
Milango yangu muda mwingi na kuwepo iko wazi, wakati mwingine najisana naacha tu, yani waga sina ile tatizo, kwa sababu mwenyewe nishaonesha action hapa hapa mtaani kwangu, si mara ya kwanza wala si mara ya pili.
kwa sababu unajua kuna walinzi.
Unaona, kwa hiyo wao wenyewe wanaujua mziki wangu.
Ushe kumfanya mtu akasinzia bwana.
Mimi nilikuwa nikianika anika vijinguo vyangu hapo, watu wanavitamani, basi akipitia akasema kumbe hatufahamiani, nikaweka hapo.
Anapitia.
Basi watu walijazana sana mtaani, nilishika tu basi nikamkuta hapo hapo kwenye kamba hapo. Heka heka hapa ilikuwa. Kwa hiyo hivi vitu niwaambie labda watu, hivi vitu vipo. Hivi vitu vipo vinafanyika na wengi wanavitaka hivi vitu wavifanye, na wakati mwingine wanakuwa hawaviamini kwa sababu wanakwenda sehemu ambazo sizo. Kwa hiyo anaweza akafanyiwa lisifanikiwe, Lile lengo lake, kwa akasema hivi vitu hamna bwana, mbona mimi nimejaribu lakini kitu fulani kimeshindikana.
Imeshindikana.
Lakini hivi vitu huwa vinafanyika kila sehemu.
Na tukiachana na kimbunga pamoja na mlinzi wetu pale, kuna kitu gani kingine ambacho unaweza ukafanya? Au hao ndio walinzi wakuu wawili?
Mimi nina vitu vingi sana sana sana. Yaani nina vitu vingi mno ambavyo vya kuweza kuvifanya, lakini sasa unajua kuna siku na siku zake, au kuna siku inategemea umenikuta katika mudi gani.
Mudi gani?
Yani leo ukiniambia bwana, unajua si kila siku vitu vinakuwepo. Unajua vitu vyetu hivi wakati mwingine navyo vinakwenda na wao kwenye mishughuliko mingine, kuna wakati mwingine unakuwa na mudi mwingine, lakini kuna mambo mengi sana.
Na ishai kutokea kukuangusha?
Labda sijui labda kwa haraka haraka wewe kama mfano nikitaka labda tubadilishane labda maumbile, labda wewe upate ya kiume mimi nipate ya huku ya kike, wewe unalionaje kwa haraka haraka labda pengine? Wewe ushawahi kuwa na maumbile, wewe si una maumbile ya kike? Labda ukaja ukaangalia ukayakuta na ya kiume.
Ya kiume. Itakuwa shida kidogo. Hebu ngoja tuone au maumbile yanabadilishwaje.
Itakuwa shida bwana wewe. Yaani sisi bwana tunakuwa tuna mambo mengi, lakini hapa vitu vyenyewe yani paka
Hiyo ndo nini sasa dokta? Tuambizane mapema.
Hamna, kawaida tu. Ngoja tuangalie hizi sembe kama wenyewe saizi watakuwepo.
Shamba yetu.
Kwa hiyo wewe upo tayari?
Kubadilisha maumbile. Jamani, tofauti ya tujaribu.
Tujaribu. Hebu ngoja tuone kama watakuja saizi. Bwana, hebu ukae kwa kidogo, angalie hapa. Ngoja kwanza tuone kama tutapokelewa. Kwanza. Ngoja. Hapa naona sababu tulijaribu kwanza kutaka kuwateremsha pale wenyewe. Naona saizi wana mishughuliko bado, sababu kuna kazi ambayo nimewapa. Lakini kama ingelikuwa wenyewe wameteremka ungesikia kishindo chao pale. Wakitishuka tu wenyewe wanapiga kishindo chao pale.
Hapo kwenye
Huyo babu aliyesinzia hapo.
basi. Asante dokta, mimi ni matumaini yangu wengi tumejifunza mengi.
Labda kuna kitu ambacho pia tumekisahau. Unajua mfano kama hapa mmefika, kuna watu wana mambo mengi sana ambayo yanawatokea. Na mara nyingi nyie kila U5 mnatizamwa na watu wengi. Kuna maswali unajua hapa watazamaji wanatamani hivi pale, kwa nini yule asingemuuliza kitu fulani? Sasa mkapata komenti nyingi mkashindwa kuzijibu. Ni vizuri sana labda niwaambie watazamaji kwamba unapokuwa na maswali yoyote ni face mimi mwenyewe, kuuliza ni bure, kwa sababu unajua mtandao wenu unasikika sehemu mbalimbali, naona sifa zenu huko, hata waliokuwa nje huko wanajaribu sana kuwafuatilia. Waniulize mwenyewe. Mimi napatikana kwanza Tabata Mawenzi. Ukifika Tabata Mawenzi uliza tu kwa DR.MANYAUNYAU, umefika. Ukishindwa huko mbali una maswali, kuuliza ni bure tu, wala hamna gharama zozote. Unipigie namba zangu moja kwa moja ambazo ni 0712 55 31 69, nyingine ni 0755 63 12 91.
Ukinipigia hizo namba wewe niulize maswali au ingia WhatsApp utanipata. Kwenye mitandao yote ya kijamii mimi nipo Instagram, Facebook, Twitter, kote huko. Wewe niulize tu. Usije ukawasumbua huku bwana, wao wenyewe hawa.
Tunapatikana huko.
Mambo mengine cheketu cheketu maepe hawayajui. Wao wenyewe pengine wanawangiwa huko. Kwa hiyo niulize mwenyewe.
Basi asante sana dokta.
Nashukuru sana.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Basi ni matumaini yangu umemsikiliza DR.MANYAUNYAU na ametuambia mengi yanayohusiana na yule mwizi aliyeweza kukamatika huko Zanzibar na pia mambo mengine ambayo ni ya kijamii ambayo hata wewe mwenyewe yanakupata. Basi ukiwa na shida au ukiwa na matatizo mawili matatu ya kuangiwa au mambo kama hayo daktari alisema, basi unaruhusiwa kufika hapa maeneo ya Tabata Kimanga. Asanteni.